Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu wote katika jina la Yesu. Nikukaribishe kwenye channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Na leo tutakwenda kujifunza kichwa cha ujumbe unaosema kwa nini watu wengi wanatumikishwa na dhambi hiyo hiyo siku zote, au kwa nini watu wengi wanateseka na dhambi hiyo hiyo siku zote. Na naposema kwamba watu wengi wanasumbuliwa, wanatumikishwa na dhambi hiyo hiyo siku zote, simaanishi kwamba ni kitu kimoja ambacho kinakusumbua, lakini ninachojua kwamba kila mtu ana eneo moja ambalo ni changamoto kwake. Ana udhaifu mmoja ambao unamsumbua siku zote, na inayamkini hapendi kabisa kufanya hicho kitu anachokifanya, na amejitahidi kuomba, imeshindikana, ameombewa, imeshindikana, bado dhambi hiyo hiyo inaendelea kumtumikisha, bado kitu hicho hicho kinaendelea kumtesa. Inawezekana amefunga na kuomba pia kwa ajili awe huru naye na hiyo dhambi, lakini bado ameendelea kujikuta anatumikishwa na hicho kitu. Mwingine anaweza kuwa anatumikishwa kwenye uzinzi, mwingine anaweza kuwa anatumikishwa kwenye uasherati, mwingine anaweza kuwa anatumikishwa kwenye pombe. Ni maeneo tofauti tofauti, kila mtu ana eneo lake la udhaifu. Sasa kwa nini watu wengi wanatumikishwa kwenye hiyo dhambi, kwenye dhambi hiyo hiyo siku zote? Ndicho ambacho tunakwenda kujifunza leo. Naomba unisikilize kwa makini. Ninaamini kwamba utabarikiwa na mafundisho, lakini utakapobarikiwa basi usisahau kusubscribe, usisahau pia kushare. Na unaposubscribe manake kila mafundisho ambayo nitakuwa nayaweka kwenye YouTube utakuwa unayapata. Sasa tusome neno kwenye Warumi 6, Warumi 6 mstari wa 6. Warumi 6 mstari wa 6. Nasema, mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Tusitumikie dhambi tena. Tunaposoma pia kwenye Hosea 4:6 anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Watu wangu wanaangamizwa kwa kutokujua. Kwa kutokujua. Sasa Roho Mtakatifu anatuambia kwenye Warumi 6:6 ya kwamba mkijua neno hili ya kwamba utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Tusitumikie dhambi tena. Sasa tunajifunza nini kwenye huu mstari? Kumbuka neno la Mungu linasisitiza habari ya kujua. Na kama kwenye Hosea imesema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, nami naamini kwamba watu wengi wanateseka kwenye dhambi hiyo hiyo siku zote kwa sababu ya kutokujua. Kama wangejua ya kwamba utu wao wa kale ulisulubishwa pamoja na Kristo ili mwili wa dhambi ubatilike, wasitumikie dhambi tena, wasingekuwa wanasumbuka wanatumikishwa na dhambi hiyo hiyo siku zote. Wasingekuwa wanatumikishwa kwenye dhambi hiyo hiyo siku zote. Vitu vingi ambavyo vinatutesa ni kwa sababu ya kutokujua. Vitu vingi ambavyo vinatutumikisha ambavyo sio vya kimungu ni kwa sababu ya kutokujua. Kwa Roho Mtakatifu alikuwa analiambia kanisa hilo Rumi kwamba mkijua neno hili kwamba utu wetu wa kale, manake ule utu wa kale ambao ulikuwa unatumikishwa na dhambi, ule utu wa kale ambao ulikuwa unateseka na dhambi, ulikwisha batilishwa, ulikwisha ondolewa nguvu, hauna nguvu tena. Hauna nguvu tena. Na kwa nini ulibatilishwa? Ulibatilishwa ili tusitumikie dhambi tena. Tusitumikie dhambi tena. Kwa hiyo ulipomkiri Yesu, kwa sababu tunapozungumzia kwamba watu wengi wanatumikishwa kwenye dhambi hiyo siku zote, sizungumzii tu habari ya watu labda, sizungumzii watu ambao wako duniani, nazungumzia wale ambao wamemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kwa sababu sio watu wote waliomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao wanaishi maisha ya ushindi dhidi ya dhambi. Wako watu wengi ambao wameokoka, lakini kuna eneo ambalo bado linawatesa. Kuna dhambi ambayo bado inawatesa. Sasa kwa nini wanaendelea kuteseka? Wanateseka kwa sababu ya kutokujua.
Kama wangejua ya kwamba walipomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, utu wao wa kale ulibatilishwa ili wasitumikie dhambi tena, wasitumikie dhambi tena. Sasa mkijua neno hili ya kwamba utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja na Kristo, ule mwili wa dhambi, ule mwili ambao ulikuwa hauna nguvu dhidi ya dhambi, ulikwisha batilishwa, ulisulubishwa pamoja na Yesu Kristo ili mwili wa dhambi ubatilike, usiitumikie dhambi tena. Na chochote ambacho ukitumikii manake hakina nguvu juu yako. Kwa lugha nyingine, dhambi kwa mtu aliyeokoka haina nguvu kwake, lakini itakuwa na nguvu pale tu ambapo hajui kwamba utu wake wa kale ulisulubishwa pamoja na Kristo, ili mwili wa dhambi ubatilike, ili mwili wa dhambi usiwe na nguvu. Na kama mwili wa dhambi hauna nguvu, hawezi kutumikia dhambi tena, hawezi kuwa mtumwa wa dhambi tena. Na kumbuka kwamba hatukuitwa tuwe watumwa wa dhambi yoyote ile, tuliitwa ili tuwe watumwa wa Yesu Kristo. Kila aliyeokoka aliitwa ili awe mtumwa wa Yesu Kristo, sio mtumwa wa dhambi. Pia inasema Biblia hiyo kwenye Warumi 6:11 inasema kwamba vivyo hivyo ninyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Kwamba wewe uliompokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe uliomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, jihesabu kwamba wewe ni mfu kwa habari ya dhambi na ni hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Na siku zote naendelea kusema kwamba tunateseka kwenye maeneo mengi kwa sababu ya kutokujua. Na Mungu alijua hili, akasema hao watu wangu, maana ni kama alikuwa anawahurumia, anasema hao watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Hosea 4:6, kwa kukosa maarifa. Yesu alipokuwepo duniani akasema mtaijua kweli na hiyo kweli itaweka huru. Je, wangapi ambao wanajua ukweli? Wangapi wanajua ukweli kwamba utu wetu wa kale, ule ambao ulikuwa unatenda dhambi, ule ambao ulikuwa umeizolea dhambi, ulisulubishwa pamoja na Kristo, ili mwili wa dhambi, ule mwili uliokuwa unatumikia dhambi ubatilike, usiwe na nguvu, na tusitumikie dhambi tena. Wangapi ambao wanajihesabu kwamba wao ni wafu kwa habari ya dhambi na ni hai kwa Mungu katika Kristo Yesu? Kwa Biblia inasema vivyo hivyo, Warumi 6:11, vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Kwamba kwa habari ya dhambi wewe ni mfu. Kwa habari ya dhambi wewe ni kama umekufa. Ni kama umekufa. Kwa dhambi sio ishu kwako. Dhambi sio ishu kwako. Na Mungu anasema siku zote, anasema anachokimaanisha na anamaanisha anachokisema. Na anamaanisha anachokisema. Ufahamu wako unawaza nini juu ya hilo? Kwa sababu mara nyingi tunaichukulia dhambi kwamba ina nguvu sana juu ya maisha yetu. Ina nguvu sana juu ya maisha yetu. Na ukishakuwa na mtazamo wa namna hii, hutaishi maisha ya ushindi juu ya dhambi. Lakini ukijua kwamba dhambi haina nguvu kwako, haina nguvu kwako. Ujue kwamba dhambi haina nguvu kwako, hiyo dhambi haitakutumikisha. Hicho kifungo ambacho kimekutumikisha kwa muda mrefu hakitakutumikisha tena. Utakuwa huru na utakuwa huru kweli kweli. Utakuwa huru kweli kweli. Lakini pia Warumi 6:14 anasema kwamba dhambi haitawatawala ninyi, kwa maana dhambi haitawatawala ninyi kwa sababu hamui chini ya sheria bali chini ya neema. Dhambi haitawatawala ninyi. Siku zote mtawala anakuwa na nguvu kuliko wale anaowatawala. Na kama Biblia inasema kwamba dhambi haitawatawala ninyi, maanake dhambi haina nguvu juu ya maisha yetu. Sisi tuna nguvu dhidi ya dhambi. Hawezi kututawala sisi. Hakuna dhambi ambayo ina nguvu ya kuendelea kututumikisha. Kinachotugharimu ni kwa sababu ya kutokujua. Kinachotugharimu ni kwa sababu ya kukosa maarifa. Kinachotugharimu ni kwa sababu ya kutokukubali ukweli ambao Mungu anasema kwamba mili yetu ilikwisha batilishwa. Ilikwisha batilishwa ili tusitumikie dhambi tena.
Sisi ni wafu kwa habari ya dhambi. Sisi tunaishi maisha ya ushindi dhidi ya dhambi, lakini lazima ujue. Na ndio maana neno la Mungu linasema mkijua, hiyo 6:6, Warumi 6:6, kwamba mkijua neno hili, mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja na Kristo. Kwa Yesu alipokuwa anasulubishwa na utu wetu wa kale ulikuwa unasulubishwa. Ule utu wa kale ambao ulikuwa unatumikishwa na dhambi ulikuwa unasulubishwa na wenyewe. Na anasema kwamba ili mwili wa dhambi ubatilike, usiwe na nguvu, uwe neutralized, uwe neutralized, tusitumikie dhambi tena, tusitumikie dhambi tena. Lakini 6:11 anasema vivyo hivyo ninyi jihesabuni kwamba ni wafu kwa habari ya dhambi. Kama utajihesabu wewe ni mfu kwa habari ya dhambi na ni hai katika Kristo, ni hai kwa Mungu katika Kristo Yesu, hiyo dhambi haitakutumikisha tena. Hicho kifungo itakuwa ndio mwisho wake. Kwa sababu wakati mwingine adui anatumia fursa ya wewe kutokujua. Kutokujua. Ukijua atatafuta eneo lingine ambalo ulijui na ataendelea kukutumikisha. Lakini 6:14 anasema dhambi haitawatawala ninyi. Kwa hakuna dhambi yoyote ambayo ina ruhusa ya kukutawala. Na ninarudia tena, chochote ambacho kikutawala maana yake hakina nguvu. Hakina nguvu. Tuna uwezo wa kushinda dhambi. Tuna uwezo wa kuishi maisha ya kumpendeza huyu Mungu. Inawezekana kabisa kuishi maisha ya ushindi dhidi ya dhambi. Kinachotakiwa ni kujua Mungu anasema nini. Na chochote ambacho Mungu anasema huhitaji kudiscuss, ni kukubali tu ule ukweli, alafu na kusonga mbele. Kwa ukijua ya kwamba utu wako wa kale ulisulubishwa pamoja na Kristo ili mwili wa dhambi ubatilike, usitumikie dhambi tena, basi utaishi maisha ya ushindi dhidi ya dhambi. Hiyo dhambi iliyokutumikisha kwa muda mrefu, utakapokubaliana na huu ukweli, leo itakuwa mwisho. Utakapokubaliana na ukweli kwamba wewe ni mfu kwa habari ya dhambi, na ukafungua kinywa chako ukasema kwa kiri kwa kinywa chako kwamba utu wangu wa kale ulisulubishwa pamoja na Kristo ili mwili wa dhambi ubatilike, nisitumikie dhambi tena, na ukafungua kinywa chako ukasema sitatumikia dhambi tena, mimi sio mtumwa wa dhambi, mimi ni mfu kwa habari ya dhambi na ni hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Lakini pia ukafungua kinywa chako ukasema kwamba dhambi haitanitawala mimi, ukaendelea kukiri hivyo, hiyo dhambi haitaweza kukutawala. Na huwa nasema siku zote, Ukristo sio kwa ajili ya watu wa kimya. Unahitaji kufungua kinywa chako na kukiri kile ambacho Mungu amesema juu yako. Utakapofungua kinywa chako na kukiri ya kwamba utu wako wa kale ulisulubishwa pamoja na Kristo ili mwili wa dhambi ubatilike, usitumikie dhambi tena, na ukatamka kwa kinywa chako kwamba sitatumikia dhambi tena, hiyo dhambi haitakuwa na nguvu juu yako. Hiyo dhambi haitakuwa na nguvu yako. Jihesabu kwamba wewe ni mfu kwa habari ya dhambi na ni hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Ujue kwamba Biblia, neno la Mungu linasema kwamba dhambi haitakutawala wewe. Na kama Biblia inasema kwamba neno la Mungu na dhambi haitakutawala wewe, ndicho ninachomaanisha. Kwa dhambi haina nguvu juu ya maisha yetu. Tatizo lako unajua kwamba dhambi ina nguvu juu ya maisha yako. Ndicho ambacho kinakuteseka, kinakufanya wewe unaanguka kwenye dhambi hiyo hiyo mara kwa mara. Mara kwa mara. Mara kwa mara. Hebu mruhusu Mungu akusaidie, mruhusu Roho Mtakatifu akusaidie. Usijitahidi kuishinda dhambi kwa nguvu zako tu. Kama nguvu zako, tunamhitaji Roho Mtakatifu, tunamhitaji Mungu. Na wala usijihukumu kwa sababu ya huo udhaifu, kwa sababu unapojihukumu ndivyo unaimarisha hiyo dhambi. Na ndio maana Paulo akasema sasa hakuna hukumu ya adhabu juu ya wale walio katika Kristo Yesu. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya YouTube. Ninaamini kwamba mbarikiwa. Ujue kwamba dhambi haina nguvu kwako. Hiyo dhambi ilikuwa inakutesa kwa muda mrefu ni kwa sababu tu ya kutokujua. Lakini kama ungejua Yesu alichokifanya kwa ajili yako, Yesu alichokifanya kwa ajili yako, hiyo dhambi isingekutumikisha. Kuanzia sasa ujue na usiishie kujua hicho unachokijua. Fungua kinywa chako na ukitamke, na ukitamke, na ukitamke.
Kiri hiyo Warumi 6:6 kwamba utu wangu wa kale ulisulubishwa pamoja na Kristo ili mwili wa dhambi ubatilike, nisitumikie dhambi tena. Fungua kinywa chako na useme kwamba mimi ni mfu kwa habari ya dhambi na ni hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Naseme dhambi haitanitawala mimi, dhambi haina nguvu kwenye maisha yangu. Huo ndio ukweli wa neno la Mungu, na ukijua huu ukweli utaishi maisha ya ushindi dhidi ya dhambi. Hakuna dhambi itakayokuendelea kukutesa ukijua ukweli. Ukijua ukweli. Je, ni rahisi kama hivyo inavyosema? Ni rahisi kama hivyo inavyosema. Wewe ukubali tu ukweli. Ujue kwamba utu wako wa kale ulisulubishwa pamoja na Kristo ili mwili wa dhambi ubatilike, usitumikie dhambi tena. Ujue tu ukweli. Ujue wewe ni mfu, ujihesabu kwamba wewe ni mfu kwa habari ya dhambi na ni hai kwa Mungu katika Kristo Yesu kama ilivyoandikwa kwenye Warumi 6:11. Lakini ujue pia neno la Mungu linasema kwamba dhambi kwenye Warumi 6:14 kwamba dhambi haitakutawala wewe. Kwa dhambi haina nguvu juu ya maisha yako. Watawala siku zote wanakuwa na nguvu. Sasa kama dhambi haitakutawala, maana yake haina nguvu juu yako. Una uwezo wa kushinda dhambi. Una uwezo wa kuishi maisha ya ushindi dhidi ya dhambi. Cha kwanza kianzie kwenye ufahamu wako. Ujue kwanza inawezekana. Ujue kwanza inawezekana. Ujue kwanza inawezekana. Lakini utakapokuwa kwenye ufahamu wako unajua kwamba haiwezekani, na ndicho ambacho kitaendelea kukutesa. Lakini ukijua kwanza inawezekana kuishi maisha ya ushindi dhidi ya dhambi, basi wewe umekwisha shinda ukishakuwa na mtazamo wa namna hiyo. Mungu akubariki sana. Usisahau kushare, usisahau kusubscribe ili kila mafundisho ninayoposti kwenye channel yangu ya YouTube uweze kuyapata. Mungu akubariki na uwe na siku njema. Kwa jina la Yesu, ishi maisha ya ushindi dhidi ya dhambi. Amen.